Mwaka huu 20 huu uliopita 2025, mimi nimeupima. Ninakaa sana nyumbani kwangu, nafikiri sina mambo, lakini napima mambo mengi sana. Nikapima Ukristo, napima hali, niliona mwaka wa 2025 ulikuwa ni mwaka wa kutikisiwa, utikiso kidogo. Biblia inasema hivi, patatikiswa. Hakuna mahali hapatatikiswa. Patatikiswa ili paonekane imesimamaje hiyo kitu. Mimi nimeona hiyo imetikiswa. Tangu nianze Ukristo sijaonaga mambo yaliyopita mwaka jana. Hapana, sijaonaga hivyo. Sijaonaga. Nimeona mwaka jana. Kutikiswa, kujaribiwa, kupimwa, kuangaliwa. Unatikisika, unasimama, ama umeanguka. 2025, nimeona. Nimeona, nimesikia, nimeangalia mtikiso. Kuna wakati wa mtikiso ili uonekane kweli wewe uenda mbinguni au unabebwa bebwa kama mbelekwa. Sisi wachungaji na maaskofu tu wasaidizi kukusaidia, lakini wewe unatakiwa kwa miguu yako, kwa imani yako, kwa wewe mwenyewe upate kusimama. Simama imara. Hakuna isiyotikiswa. Tikiswa, tikiswa, ipimwe, pimwe, ili tusikae tu bwerere, tustarehe, Mungu ni mwema. Tikiswa uamke. Hata mtu aliyelala kutaka amke na usingizi mzito, natumia nyenzo ya kutikisa. Haye, bwana wewe fulani, unamtikisa, ha? Anaamka. Kwa kuna kutikiswa ili uamke. Natikiswa. Uamke, utoe macho, uone ni nini umetikiswa. Hatujui mwaka huu na mwaka kesho itaendaje. Sisi hatuombi matikiso, lakini yanakuja menyewe. Utasimamaje?